أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in walhamdulillah. Inshallah, ikiwa tunaendelea kusoma tarehe ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu ya Suwaru min Hayati Sahaba, kitabu cha Dr. Abdurrahman Rafatul Basha. Laqad ghada Umairu, amekuwa hakika amekuwa Umair ibn Wahbi ahabba ilayya, anapendeka zaidi kwangu, min baadhi abnai, kuliko baadhi ya wanangu. Haya ni maneno ya Umar ibn al-Khattab. Aada Umair ibn Wahbi al-Jumahi, amerejea Umair ibn Wahbi al-Jumahi min Badrin, kutoka katika vita vya Badri. Najia binafsihi, ameokoa nafsi yake. Najian binafsihi, akiwa ameokoka mwenyewe nafsi yake. Lakinahu, lakini yeye, khallafa waraahu, amebakiza nyuma yake, ibnahu, mtoto wake Wahba, asira, akiwa ni mateka, fi aidi almuslimina, katika mikono ya Waislamu. Tumesoma katika Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, tumeona vita vya Badri ilivyokuwa. Waqad kana Umairun, na alikuwa huyu Umair, yakhsha an ya'khudha almuslimuna alfata, akiogopea an ya'khudha almuslimuna, Waislamu watamwadhibu alfata, yule kijana, bijarirati abihi, kwa makosa babake, watachukua kama kisasi, sawa. Wa an yasumuhu su aladhabi, kwamba watamuonjesha na kumpatia adhabu mbaya. Jazaa, ikiwa ni malipo, ma kana yunzilu bi rasulillahi, kwa yale alikuwa akiyafanya kwa Mtume swalla sallam, akimteremshia Mtume swalla sallam, min aladha, kutokana na maudhi, sawa. Waliqaa ma kana yulhiqu bi ashabihi, na kulingana na yale ambayo alikuwa akiwapatia masahaba wa Mtume, minan nakali, kutokana na adhabu nzito, mateso, madhara makubwa sana. Wa fi dhati dhuha, moja ya mchana, tawajjaha Umairun ila almasjid, alijielekeza Umair msikitini, litawafi bilkaaba, kwa ajili ya kutufu Kaaba, watabaruki, na kutabaruku biasnamiha, kwa masanamu yao walioweka pale, wakiamini kwamba yale yanawasogeza karibu na Mungu. Fawajada Safwana ibn Umayya jalisa, akamkuta Sufyan ibn Umayya ni mwenye kukaa, ila janibil hijri, pembeni mwa Hijri Ismaili. Tulizungumza hilo Hijri Ismaili katika kujenga Kaaba, ikafikia wakati wale jamaa waliishiwa pesa na wenyewe waliweka ahadi kwamba watakiwa kujenga kwa mali ya haramu. Ile sehemu ikawa imebakia wakaiacha. Au hatukusoma hiyo katika Nurul Yaqin? Hatukusoma hiyo, mtarudi kuangalia sasa. Fa aqbala alayhi, akamwendea Waqala, akamsalimia salamu zao za jahilia hizo, im sabaha ya sayyida Quraish, habari za asubuhi. Faqala Safwan, im sabaha, sabaha njema, asubuhi nzuri, ya Aba Wahbi. Ijlis, kaa bwana, natahaddath saa, tuzungumze muda kidogo. Fa innama, hakika si vinginevyo, bila shaka, yuqatta'u alwaqtu, humalizwa au hukatwa muda, bilhadithi, kwa mazungumzo. Fajalasa Umairun, akakaa Umair, biizai Safwana bin Umayya, akiwa amemwelekea Safwan ibn Umayya. Watafika rajulani, wakaanza watu hawa wawili, yatadhakarani, wanakumbushana, huyu anakumbusha, huyu anasema hili katika kuhusiana na vita vya Badri. Wa musabaha alazima, na msiba wake uliokuwa mkubwa walioupata. Wa yuaddidani al-asra, na walikuwa wakihisabu mateka waliokamatwa na Mtume. Alladhina, mateka ambao waqa'u, wametuka, yani wameshikwa, wamepatikana, fi aidi Muhammad, wapo katika mkono wa Muhammad wa ashabihi, na masahaba wake. Wayatafajaani, wakihuzunika kwa huzuni kubwa, kwa maumivu makali, ala udhamai Quraishin, juu ya wakuu wao wa Kikuraishi, wale wa bwana wakubwa, mimman qatalatuhum suyufu lmuslimina, katika wale ambao zimewakata panga za Waislamu. Waghayabahum alqalibu, sawa, na wakapotezwa wakafunikizwa katika kisima cha zamani kile ambacho tulisema, nakumbuka kule. Waghayabahum, kikawafunika alqalibu, kwa maana wakapotezewa mle, wakafukiwa mle, kisima cha muda mrefu kilichokuwa hakina maji. Alqalibu fi a'maqihi, katika kina cha kile kisima. Fatanahada Safwanu ibn Umayya, akahema Safwan ibn Umayya akasema uff. Laisa wallahi fil aishi khairun ba'dahum, kwa kweli maisha hayana kheri yoyote baada yao hao jamaa kufa. Hamna maisha tena, hamna ubora wa maisha. Vigogo walikatika katika vita vya Badr. Tulisoma tuliona eh? Ndio raha ya kusoma. Kwanza unatangulia kusoma baadhi ya vitabu fulani fulani, unapata picha nzuri. Kwa hapa unarejesha tu fikra yako kule katika kitabu tulichosoma cha sira ya Mtume. Faqala Umair, Umair akasema sadaqta wallahi, umesema kweli. Thumma sakata qalila, kisha akakaa kimya kidogo, kanyamaa, katulia. Waqala, akasema wa rabbil Kaaba, namwapia Mola wa hii Kaaba, laula duyunun alayya, kama si madeni nilionayo, laula duyunun alayya, lau kama si madeni nilionayo juu yangu, laisa indi, sina mimi, ma aqdhiha bihi, kitu cha kuyalipia madeni hayo, yani sina pesa ya kulipa. Wa iyalu, na kama si watoto familia, akhsha, naochelea, alaihim, juu yao, dhiyaa, kupotea, mimbadi, baada yangu mikufa. Wallahi la madhaitu ila Muhammad, ningeenda kwa Muhammad, wa qataltuhu, na nikammaliza, nikamuua. Wa hasamtu amrahu, na nikamaliza jambo lake kabisa. Wakafaftu sharrahu, na nikaizuia shari yake. Thumma atba yaqulu bisautin khafitin, kisha akafatisha kusema kwa sauti ya chini sana, Wa inna fi wujudi ibni Wahbi, na hakika katika uwepo wa mtoto wangu Wahbi. Wa inna fi wujudi ibni Wahbi, na hakika katika uwepo wa mwanangu Wahbi, ladaihi, mbele yao wale, yani kule kwao masahaba wale, ma yaj'alu dhahabi, ni jambo ambalo linanifanya kwenda kwangu, ila Yathriba, kule Madina, amran, ni jambo la yuthiru shubuhatin, haliwezi kuamsha hisia yoyote mbaya, kwa sababu wanajua tunaenda kumgomboa nani? Mwanangu. Igtanama Safwanu ibn Umayya, akapatiliza fursa hiyo, akaona isimpite hiyo fursa. Safwan ibn Umayya, kalama Umair, maneno ya Umair ibn Wahbi, akasema walam yashaa an yufawita hadhihi alfursa, kwenye nafsi yake hakutaka impite hii fursa. Faltafata ilayhi, akamgeukia, waqala, akamwambia ya Umair, ewe Umair, sikiliza, jaal dainaka kullahu alayya, yale madeni yako yote fanya kwangu mimi nitalipa. Na kule tuliona katika Nurul Yaqini yale madeni yote ya kwako nitwike mimi hapa, niko tayari kuyabeba. Sawa bwana. Fa ana aqdhihi anka, mimi nitayalipa kwa niaba yako, mahma balagha, kwa namna yoyote atapokuwa imefikia madeni kiasi gani, lakini wewe ukamuue yule bwana Muhammad. Wa amma iyaluka, ama watoto wako, fasaadhummahum ila iyali, nitawachanganya pamoja na watoto wangu na familia yangu, mamtaddat bi wa bihimul haya, kwa muda ambao mimi na wao tutakuwa tuko hai. Wa inna fi mali, na hakika katika mali zangu, minal katharati, kutokana na wingi, hakika katika mali zangu kutokana na wingi wa mali nilizo nazo, ma yasauhum jamia, ni mali ambayo inawatosha wote hao. Wa yakfulu lahumul aisha raghida, na inachukua dhamana ya kuishi wao katika maisha yaliyo bora mazuri. Wayakfulu lahum, na inachukua dhamana hizo pesa kwao waishi alaisha raghida, maisha yaliyokuwa bora, yani zile pesa zinawatosha wao kuishi maisha mazuri. Faqala Umair, Umair akasema, idhan, ikiwa ni hivyo basi jamaa yangu, uktum hadithana, ficha mazungumzo yetu haya, iwe ni siri, wala tutli alayhi ahada, wala yoyote atakiwa kuyajua. Faqala Safwan, laka dhalik, na wewe hivyo hivyo usijali. Qama Umair, Umair akanyanyuka, min almasjidi, kutoka msikitini, wa niranu lhiqdi, na ule moto wa chuki, nongwa, hasad, tataajaju, zinawaka, sawa, tashtailu, nawaka, fi fuadihi, katika moyo wake, ala Muhammad, juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watafika, akaanza yuiddu ludda, akifanya matayarisho, liinfadhi ma azama alayhi, kwa kutekeleza aliyoyakusudia. Fama kana yakhsha irtiyaba ahadin, alikuwa hachelei kutiliwa shaka na yoyote, fi safarihi, katika safari yake. Dhalika lianna dhawil asra, kwa ajili ya jambo hilo, kwa kuwa watu wenye mateka, minal quraishiyina, katika makuraishi, kanu yataraddaduna, walikuwa wakienda na kurudi, ala Yathriba, katika mji wa Yathriba, saya waraa iftidai asrahum, wakifanya juhudi mbio mbio katika kuwagomboa mateka wao, nyuma ya yani kwa mbele ya kuwagomboa mateka wao, kwa maana katika kuwagomboa watoto wa mateka wao. Kwa kila mmoja alikuwa ameshughulika na kwenda kuwagomboa mateka. Amara Umairu, aliamrisha Umair Ibn Wahbi bisaifihi, kunako upanga wake, fashuhidha, utiwe makali, lakini sio kutia makali tu, wasuqiya summa, na umiminiwe sumu, unyweshelezwe sumu.
Ukapakazwa sumu. Wadaa birahilatihi, akaitisha mnyama wake. Fauiddat, ukaandaliwa. Wakudimat lahu, akaletewa. Famtatta matnaha, akapanda katika mgongo wa mnyama ule. Wayammama wajhahu, akaelekeza uso wake shatra almadina, upande wa Madina. Wa mil'u burdaihi, kumejaa katika burda yake lile linguo lake lile, dhaghina, chuki, wa sharrun, na shari. Yani kwa maana kwamba ile nguo alikuwa hajajaa yeye, yani chuki ndio imemjaa. Kaja na hasira zote, anaenda kumuua Mtume sasa. Balagha Umair almadina, Umair alifika Madina. Wa madha nahwa almasjid, akaenda upande wa msikitini kule. Yuridu Rasulallah, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma ghada qariba, pindi alipokuwa karibu mimbabihi, na mlango wa msikiti, anakha rahilatahu, alimkalisha ngamia wake. Wanazala anha, na akateremka kwenye mnyama yule. Balagha Umairu almadina, akafika Umairi katika mji wa Madina. Wa madha nahwa almasjidi, akaenda upande wa msikiti. Yuridu rasulallahi, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma ghada qariba min babihi, alipokuwa karibu na mlango wa msikiti, anakha, alimpigisha magoti ngamia, kwa maana rahilatahu, usafiri wake ambao ni ngamia na kusudiwa mnyama wake. Wanazala anha, akashuka kutoka juu ya mnyama ule. Kana Umaru ibn al-Khattab radhiallahu anhu, alikuwa Umar ibn al-Khattab idhaka muda huo, jalisa maa baadhi sahaba, alikuwa amekaa pamoja na baadhi ya masahaba, kariba min babi almasjid, karibu na mlango wa msikiti. Yatadhakaruna, wanakumbushana Badra, kunako vita vya Badri. Wama khallaftuhu waraaha, wama khallafathu waraaha, sawa na wale walioacha nyuma yake baada ya vita hivyo, min asara Quraishin wa katlahum, kutokana na mateka wa Quraishi na wale walio wauliwa wao. Vita hivyo vimeacha nyuma yake. Wama khallafathu waraaha, vita hivyo jinsi vilivyoacha baada yake, kutokana na wale mateka wa Quraishi na wale wauliwa wao. Wayastaiduna, na walikuwa wakihisabu, yani wakirejesha ile picha, suwara butulati almuslimina, yani ile picha ya washujaa wa Kiislamu, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar. Wayadhkuruna ma akramahumullahu bihi minan nasri, na wakikumbuka au wakikumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyowakirimu kutokana na ushindi. Wama arahum fi aduihim, na yale walioyaona kwa maadui zao, minan nikaya, kutokana na adhabu nzito, sawa na majeruhi makali, adhabu walioipata, kushindwa kukali, sawa, kuuliwa sana, walkhidhlani, na kule kudhalilika. Fahanat min Umari iltifatatun, ikasadifu, yani kwamba ikatokea muda Omar akageuka. Fahanat, kwamba ikafika muda, min Umara, kwa Omari, alitifata, kugeuka. Alivyogeuka hivi, kwa maana ghafla Omar akageuka, unaweza kusema hivyo. Fahanat min Umar iltifat, ika ghafla kidogo Omar akageuka. Maana wakati mwingine ukifuata maneno yenyewe yalivyo huwezi kunyosha ibada.
Sawa sawa. Faraa Umaira, akamwona Umair ibn Wahab yanzilu an rahilatihi, akishuka kutoka kwa mnyama wake. Wayamdhi, akienda nahwa almasjidi mutawashiha saifahu, akienda upande wa msikiti akiwa ameubebelea upanga wake. Tu pamoja bwana. Fahabba madhuura, akaamka akiwa ameogopa. Waqala, akasema Sayyidina Umar, hadha alkalbu aduwu Allah, huyu mbwa huyu adui wa Mwenyezi Mungu, Umair ibn Wahabi. Wallahi ma jaa illa li sharri, huyu hakuja isipokuwa amekuja na shari tu. Kwa alikuwa amehisi kitu. Laqad alabba almushrikina, hakika wamemshawishi washirikina, alaina, kwetu sisi, juu yetu sisi, kutushambulia, fi Makka, kule Makka. Sawa bana, kwa ajili ya kutuadhibu. Wakana aina, na alikuwa ni jasusi, lahum, wa Makuraishi, alaina, juu yetu, kubaila Badri, kabla ya vita vya Badri. Huyu ndo alikuwa anafuatilia habari zetu. Thumma qala lijulasaihi, kisha akasema kuambia wale walikuwa wamekaa naye, yani Omar akawaambia wale waambata wake walikuwa wameambatana katika kikao kile, wakazi wake, imdhu ila rasulillah, nendeni kwa mtume, wakunu haulahu, na mumzunguke, muwe pembezoni mwake, wahdharu, na mchukue tahadhari kubwa, an yaghdura bihi hadha alkhabithu almakir, wasije akafanya khiana kwa mtume huyu khabithi mwenye vitimbi. Thumma badara Umaru, akafanyiza haraka Umar ila nabii alayhi salatu wassalam, kwenda kwa mtume. Waqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, hadha aduwu lillahi, huu ni adui wa Mwenyezi Mungu, Umair ibn Wahabi, qad jaa mutawashiha saifahu, amekuja kabeba upanga wake. Wama adhunnuhu illa yuridu sharra, na mimi sina nachomdhania na kumfikiria huyu bwana isipokuwa nakusudia shari. Faqala alayhi salam, akasema mtume, adkhulhu alayya, muingize aje kwangu hapa, sina wasiwasi. Fa aqbala al-Faruq ala Umair, akaenda Saidina Umar kwa Umair ibn Wahab, wa akhadha bitalabibihi, akashika ikola shati yake, watawaka unuqahu, akamiga sawa, bihamalati saifihi, sawa, kwa kile kibeba upanga, ni ile ule mkanda ule ambao unakuwa umebeba upanga, sawa, akamniga nao hivi sawa, kwenye shingo, piga loba ya maana. Wa madha bihi nahwa rasulillah, akaenda naye kule alipo mtume. Falamma raahu nabiyu alayhi salatu wassalam, mtume alipomuona katika hali hii, ala hadhihi alhal, katika hali hii, qala li Umara, akasema kumwambia Umar, atliquhu ya Umar, muache. Fatlaka, wakamwacha. Thumma qala lahu, kisha akamwambia astaakhir anhu, istaakhir anhu, kaa naye mbali kidogo. Fataakhara anhu, akarudi nyuma Sayyidina Umar. Thumma tawajjaha rasulu sallallahu alaihi wasallam ila Umair ibn Wahab, Mtume akamwelekea Umair, akaenda kwa Umair ibn Wahab, waqala, akamwambia idnu ya Umair, sogea. Mtume alikuwa anajiamini, sio kwamba Mtume alikuwa ni kamanda. Hey, hakuna shujaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ana nguvu Mtume. Tuliona katika vita ya nini vilikuwa vya Handak sijui eh? Fataakhara anhu, nimerudi. Fadana, akasogea. Waqala Umair akasema an'im sabaha, anamsalia Mtume eti salamu zao zile za kijahilia. An'im sabaha, habari za asubuhi, yani habari vipi hali yako bwana, ndio mfano wake. Haya, asubuhi njema, yani kwa atakutakia asubuhi salama, yani ya kheri. Wa hiya tahiyatu al-arabi fi al-jahiliya, hiyo ndio ilikuwa salamu ya Waarabu, kama vile sisi shikamo, sasa marhaba. Uislamu ukaja kuyaondosha haya, tukapewa salamu. Faqala Umair, Umair akasema wallahi ma anta bibaid ya Umair akasema Faqala Rasul sallam, Mtume akasema, laqad akramana Allahu, Mola ametukirimu sisi, bitahiyatin, kwa maamkizi, khairin, yaliyo bora zaidi, min tahiyatika, kuliko shikamo zako hizo. Ya Umair, ewe Umair. Leo mtu uko tayari usimwambie asalamu alaykum, mwambie shikamo. Kuna wazee wakali kama kumwambia shikamo mzee, la, eti mwambie salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mzee wangu vipi hali, alafu imeisha. Allahu akbar, bado ana mila za jahilia zile zile. Yaani yeye salamu alaykum kwake haina thamani, wala hajui kama ina kazi gani, kwamba kuna watu pale mneshaandikiwa nyumba peponi, hajui hilo. Sawa, man badaa, yoyote atakayeanza bi akhahu, sawa, kwa ndugu yake salam, bana Allahu baitan fil janna, Mungu anamjengea nini? Nyumba peponi. Sasa kuna watu wataki hiyo nyumba peponi, tunataka shikamoo marahaba, shikamoo marahaba, hivyo. Haya bwana, Mtume alikataa haya mambo ya namna hiyo, lakini subhanallah, kuna watu wanatoa paka aya kwamba hizi ni mambo ya mila hii, al-adatu muhkama. Sasa si ndio kuna sheria imekuja kuondoa hiyo adatu muhkama, sivyo? Kwamba shikamoo imekuja kuvunjwa na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, basi vyote vitumike eti. Haya bwana. Faqala laqad akramana Allahu bisalami, Mola ametukirimu sisi kwa salamu, wa hiya tahiyatu ahli aljanna, na ndio maamkizi ya watu wa peponi. Faqala Umair, Umair akasema wallahi ma anta bibaidin an tahiyatina, we hauko mbali na maamkizi yetu, wa innaka biha, na wewe kwa hiyo salam la hadithu na ahadini hapa karibu tu. Hii an'im sabaha ni tangu zamani, hii salamu alaikum si juzi tu hapa bwana Muhammad, vipi bwana? Faqala lahu rasulu alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia Umair, wama alladhi jaa bika ya Umair, kitu gani kimechokuleta? Tulisoma kule, ilieleza hivi hivi au kuna vitu vimeongezeka vimepungua? Vimeongezeka hapa hapa, vimeongezeka kule kwenye khulasa tu nini ilikuwa nurul yaqini kuna vitu hapa hamna. Qala jitu arju fakaka hadha al-asir, nimekuja nataraji mtamwachia huru, mtamfungua huyu mateka, alladhi fi aidikum, ambaye yupo katika mikono yenu. Fa ahsinu ilayya fihi, nifanyieni vizuri, nifanyieni wema ndani yake, nifanyieni ihsan. Qala, Mtume akasema, fama balu saifi alladhi fi unukika, haya na huu upanga ulionao katika shingo yako nini huu? Utawashiha, yani upanga uko mbele hapa. Qala Umair, Umair akasema maneno kama kule kule tulivyoona, qabahaha Allahu min suyufi, upanga mbaya huu, upanga gani huu? Wa hal aghanat anna shay'an yawma Badr, kwa maana haukutusaidia chochote sisi katika vita vya Badr. Kwani ulitusaidia nini upanga huu katika vita vya Badr? Qala Rasulullah, Mtume akasema, sudukni, niambie kweli bwana, man ladhi ji'ta lahu ya Umair, ni kitu gani kimechokuleta umekuja nacho ya Umair? Qala, akasema, ma ji'tu illa lidhaka, mimi sikuja illa lidhaka, isipokuwa kwa hilo la kumtaka mumwachie huru mwanangu. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema, sikiliza bwana, usiseme uongo hapo, uko mbele ya Mtume hapa. Bal qa'adta anta wa Safwan, wewe bali umekaa wewe na Sufyani ibn Umayya inda al-Hijr, katika Hijr Ismail. Fatadhakartuma ashab al-Qalibi, mkawa mnakumbushana nyinyi wawili wale jamaa walio tuliwazika katika tuliwatupia kwenye kisima cha Qalibi kule Badri, min sar'a Quraish, kutokana na yale maanguko ya vifo vya Makuraish. Thumma qulta, kisha ukasema, laula dainun alayya, kama si madeni yaliyo juu yangu, wa iyalun indi, na familia nilionayo, la kharajtu hatta aqtula Muhammada, ningelitoka nikaenda nikamua Muhammad. Fatahammala laka Safwan, Safwan akabeba kwa ajili yako wewe madeni, dainaka, madeni yako wewe, wa iyalaka, na watoto wako, akachukua familia yako, ala an taktulani, ili wewe uje kuniua mimi. Kwa hiyo umekuja hapa ili kuniua, ili na wewe utajua utakufa.
Sababu ukiniua maswahaba zangu ni watakuua. Kwa hiyo umekuja huko tayari kwa lolote. Wallahu hailu bainaka wa baina dhalika, Mola ameweka kizuizi baina yako wewe na hilo ulikuwa umekusudia. Wa asirru qawlakum au jiharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Mtume ameshajua siku nyingi, kaoneshwa na kikao walichokaa. Fadhahila Umairu, akatoa macho Umair, akapigwa butwa, yani akili kama zikamtoka lahadha, muda kidogo, kama wale jamaa wale waliotumwa na Badhani kuja kumkamata Mtume, vikatoa macho pale. Mtume alimwambia fulani kaisha kufa huyo nani huyo Kisra, hamtomkuta tena, hamtakutana naye. Thumma ma labithat, kisha kuchukua muda, anqala, akatoa shahada akasema ashhadu annaka la rasulullah, na ishahidia wewe ni mtume wa Mungu kweli. Thumma ardafa yaqul, kisha akaunganisha maneno, kisha akafungasha maneno, akayaunganisha, akafatisha kwa maana maneno akisema laqad kunna ya rasulallahi nukadhibuka bima kunta taatina bihi, tulikuwa tukikupinga kwa yale ulikuwa unatuletea kwayo, min khabari samaa, habari za wahi kutoka mbinguni, wama yanzilu alayka min alwahyi, na yale yanayoteremka kwa kutoka na Qur'an. Lakinna khabari ma'a Sufwana, nakwambia ukweli Muhammad, habari yangu mimi na Safwan ibn Umayya, lam ya'lam bihi ahadun illa ana wa huwa, hakuna yeyote alikuwa anajua mpango wetu huu isipokuwa ni mimi na yeye, na tuliambiana kila mmoja asimwambie mtu mwingine yoyote. Wallahi, namwapa Mungu, laqad aiqantu, nimekuwa na yakini annahu ma ataka bihi illa Allah, hakika yote yanayokuijia, ma ataka bihi, yote yanayokufikia, hakuna anayokuletea illa Allah, isipokuwa ni nani? Ni Allah. Falhamdulillahi alladhi saqani ilaik, namshukuru Mwenyezi Mungu amenileta kwako, kanielekeza kwako, sauqa, ujio wa kukuijia wewe, liyahdiani ila alislami, ili aniongoze mimi katika Uislamu. Nimekuja kwa nia kutaka kukuua, lakini kwa kweli nimekuja kusilimu. Thumma shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa aslama, akasilimu kwa shahada. Faqala alayhi salatu wasalam li ashabihi, Mtume akamwambia masahaba zake, faqihu akhakum fi dinihi, mfundisheni ndugu yenu dini yake, waallimuhu alqur'ana, na mumfundishe Qur'an, wa atliqu asirahu, na mumwache huru mateka wake. Kwisha habari. Sasa eh? Aha. Sisi hapa tunajifunza mtu akisilimu akasome dini, si ndivyo? Sasa sisi mtu akisilimu asome dini, anakuwa na yeye muhadhiri na shekhe hapo hapo. Kuna mambo yanashangaza sana. Leo kuna watu wengi wanawasilimisha wanawake, mradi tu amuoe, sio kumsomesha dini. Akishamaliza hapo kidogo akakorofishana, mwanamke anarudi kwenye dini yake, sasa kusoma Uislamu. Na sisi tumeyashuhudia hayo. Ukioa mwanamke alosilimu, kuwa na ujue una masulia makubwa ya kufanya kazi ya kumuweka sawa katika dini. Fariha almuslimuna biislami Umair ibn Wahbi, walifurahi sana Waislamu kwa kusilimu Umair ibn Wahb. Ashadda alfarhi, furaha kubwa kabisa. Hatta inna Umar ibn al-Khattab, mpaka ikafikia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu qala, akasema maneno haya, la khinzirun kana ahabba ilayya min Umair, nguruwe kwangu mimi alikuwa anapendeka mno kuliko Umair ibn Wahab, hina qadima ala rasulillah, pindi alipokuja hapa kwa Mtume. Wa huwa alyawma, naye hivi sasa leo hivi sasa, ahabbu ilayya, anapendeka zaidi kwangu, min baadhi abnaihi, min baadhi abnai, kuliko wanangu. Mapenzi hayo, tazama mapenzi ya Uislamu hapo hapo sasa kaisha kuwa nampenda zaidi kuliko hata baadhi ya nini ya watoto wangu. Kabla ya hapo nilikuwa namchukia nguruwe, alikuwa nampenda zaidi kumliko huyu bwana. Nguruwe alikuwa anapendeka kwangu zaidi kuliko huyu bwana. Mbona hii kazi? Thumma innahu lamma tala wapi?
Wa fima kana Umair yuzaki nafsahu, na muda ambao Umair alikuwa akiitakasa nafsi yake, bitalimi lislam, kwa mafunzo ya kujifundisha Uislam, wa yutri'u, na akijaza fuadahu, moyo wake, binuri lqurani, kwa nuru ya Qurani, wa yahya, na akiishi arwa ayami hayati, maisha yaliyo bora kuliko katika maisha yake yote, wa aghnaha, na yaliyokuwa mazuri mno yenye neema, mimma ansahu Maka, maisha ambayo yalimsaulisha Maka, wa man fi Maka, na vilivyopo Maka. Sasa huku nyuma jamaa yake sasa, kana Safwan ibn Umayya, alikuwa Safwan ibn Umayya yumanni nafsahu, anaipa matumaini nafsi yake, al-amaniya, matumaini tu mbalimbali, wayamuru bi andiyati Quraishi, anapita katika vijiwe maskani za Makuraishi, fayaqulu, anasema abishiru, chukueni bishara nyie, binabain adhim, kwa habari kubwa, ya atikum, itakujieni kariban, hapa karibu, muda sio mrefu, fayunsikum waqa'ata badrin, itakusaulisheni nyie tukio la vita vya Badri. Sina wasiwasi, muda sio mrefu mambo yatakuwa mambo safi hapa. Thumma innahu lamma tala al-intidhar, kisha yeye pindi ilipokuwa muda ni mrefu wa kusubiri, ala Safwan ibn Umayya, kwa Sufyan ibn Umayya, akhadha alqalaqu yatasarrabu ila nafsihi, ikaanza shaka kupita katika nafsi yake. Akhadha alqalaqu, ikaanza shaka, yatasarrabu, inajipenyeza, ila nafsihi, katika nafsi yake, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo, hatta ghada yataqallabu ala aharra min aljamri, mpaka akawa anageuka katika kitanda chake ni kama kina moto kuliko hata kijinga cha moto. Hatta ghada, mpaka akawa yataqallabu, anageuka geuka, ala aharra min jamri, yani kwa maana anapokuwa amelala anaisha palaliki. Umeshaona ukiwa na tatizo kubwa, kila ukilala hivi unaona, mfano waulize wale ambao wanadadi, ameshawekaga mikopo huko, sasa ameshindwa kuilipa nyumba, kesho wametangaza wanakuja kuipiga deni nani mnada, na hana nyumba nyingine ya kuishi isipokuwa hiyo, na ana watoto ana familia. Ndio inavyokuwa sura kama hiyo ilivyo. Kila akilala vilaliki, anaona kama kitanda kina moto, anageuka, usingizi haupiti, hali ngumu. Sawa bana, kama vile anaungua. Ndio mfano, ni mfano tu ameeleza hapa. Watafika akawa yusailu rukubana, anawauliza wasafiri wenye kwenda na kurudi huku na kule. An Umair ibn Wahab, kunako habari ya Umair ibn Wahab, fala yajidu inda ahadi jawaba yashfihi, hapati kwa yoyote jawabu lenye kumtosheleza. Ila an jaahu rakibun, mpaka alipofikiwa siku moja na msafara. Faqala inna Umaira qad aslama, akasema hakika Umairi ameshaslimu. Fanazala alayhi alkhabaru, habari ilimshukia yeye, ilimfikia yeye habari, nuzula sa'iqa, kama kuteremka kwa radi, kapigwa radi kaanguka. Idh kana yadhunnu anna Umaira ibn Wahb la yuslim, kwa vile alikuwa anadhania kwamba Umair ibn Wahb hawezi kuslimu. Walau aslama, na kama taslimu, walau aslama jamia man ala dhahri al-ard, hata kama wataslimu watu wote walioko katika mgongo wa ardhi. Yeye akili yake alikuwa anajua hivyo, Umairi hawezi kuslimu hata kama wataslimu watu wote wa duniani. Ama Umair ibn Wahbi fa innahu ma kada yatafaqahu fi dinihi, yeye alikuwa akiendelea kujifundisha dini yake, wayahfadhu ma yatayassara lahu, na akihifadhi chepesi kinachomwezekania, min kalami rabbihi, katika maneno ya Mola wake, hata jaa ila nabii alayhi salatu wassalam. Fa innahu ma kada yatafaqahu, pindi ilipokuwa sasa kaishajifundisha fi dini, au nimeshasoma hapo? Shasoma? Niko wapi sasa? Haya. Waqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume Mwenyezi Mungu, laqad ghabara alayya zamanu, imepita kwangu mimi, imenipitia muda mrefu. Sawa. Wa ana daibun ala itfa'i nurillah, Na mimi nilikuwa nikiendelea kupita katika njia zote kuzimisha nuru ya Mwenyezi Mungu. Shadidul adha, nilikuwa ni mwingi wa makero. Liman kana ala dini lislam, kwa wale ambao walikuwa katika dini ya Uislamu nilikuwa nikiwakera sana Mtume. Wa ana uhibbu, sasa mimi na mimi napenda, an taadhana li, unipe ruksa mimi, bi an aqdama ala Makka, niende Makka, liad'uwa Quraisha ila Allahi wa rasulihi, nikawalinganie Makuraishi kwa Mungu na Mtume. Fa in qabilu minni fa ni'ma ma fa'alu, wakiwa watanikubali kile nitachowafikishia ni jambo zuri watalokuwa wamelifanya. Wa in aradhu anni, ikiwa watanipuuza, adhaituhum fi dinihim, ni wakere kwenye hizo dini zao za kipagani. Kama kuntu udhi ashaba rasulillah, kama nilivyokuwa mimi nikiwaudhi maswahaba wa Mtume, nami nikawakere. Sasa nageuka. Sawa sawa. Ehe, faadhina lahu rasulu alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia nenda. Fawafa Maka, akarejea Maka. Wa ata baita Safwana ibn Umayya, akafika kwanza, cha kwanza akaenda kwenye nyumba ya jamaa yake kule Safwan ibn Umayya. Bwana sikiliza, ya Safwan, innaka la sayyidun min sadati Makka, wewe ni bwana katika mabwana wa hapa Makka. Wa aqilun min uqalai Quraish, na ni mwenye akili mno katika wenye akili hapa kwa Makuraishi, wewe ni mmoja wapo. Afatara, hivi unaona, anna hadha alladhi antum alayhi, haya ambayo nyie mlionayo, min ibadati alahjari, kuabudu mawe, wadhabhi laha, na kuyachinjia mawe, yasihu fil aql, yani nasihi kwa mtu mwenye akili kweli, an yakuna dina, iwe ni dini. Sikiliza bwana, wewe rafiki yangu, tulikaa tukapanga mpango pamoja hapa. Sikiliza, amma ana fa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mimi nakuhakikisha nimesilimu. Thumma tafika Umairun yadu ila Allahi fi Makka, Umairi akaendelea kulingania watu Maka, hata aslama ala yadaihi khalqun kathirun, mpaka wakasilimu kupitia mkono wake kundi kubwa. Ajzala Allahu, Mungu amlipe mathubata, malipo ya kheri, Umairi ibn Wahab, wanawara lahu fi qabrihi, na aling'arishe kaburi lake. Wenzetu walikuwa wakisoma dini wanaenda kufanya kazi, lakini baada ya kusoma, sawa. Sasa sisi tunataka mtu akisilimu leo na leo leo awe shekhe, haiwezekani.